Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna ndoto tano, umezama kwenye matatizo, kwa hiyo fanya haya ujinasue haraka. Kuna wakati kwenye maisha yako unaweza ujikute kila unachokifanya hakileti matokeo, na hata ujitahidi vipi, wenzako watafanikiwa lakini wewe hakuna. Maisha yako yamekuwa na changamoto kubwa sana ambazo zimefikia ile point ya kusema kwamba wenda mimi sikuzaliwa kufanikiwa, sikuzaliwa kupiga hatua, sikuzaliwa kuwa mwenye furaha, sikuzaliwa kuwa mtu mkuu. Lakini leo nikutoe wasiwasi kwamba wewe umezaliwa kwa sura halisi ya Mungu na wewe umeumbika kufanikiwa na Roho wa Bwana yuko ndani yako. Sasa haya ukiyaota, nataka nikuelekeze baada ya hapa kitu cha kufanya ambacho kitaleta matokeo. Lakini kabla ya kuyazungumzia, nataka tujue, je, kwa nini tunaota ndoto? Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu anakuambia hunena na sisi kupitia ndoto na maono, ndipo huyafunua masikio yetu na kutuwekea mafundisho yetu. Lakini watu wengi huwa hatujali tunapoota. Kwa leo anza kujali ndoto yako. Ndoto yako ndo mafanikio yako, ndoto yako ndo hatima yako, ndoto yako ndo matokeo yako kwenye maisha. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja kuziangalia hizi ndoto na uchukue hatua stahiki haraka sana. Ndoto ya kwanza ni ndoto unazama majini. Kuota unazama, hemo piga picha. Je, ulionekana umezama kabisa, kichwa kimezama mpaka chini? Je, uliona maji yamekufika shingoni? Uliona je maji yamekufika kifuani? Je, ulikuwa unakanyaga tu ndo umeanza kukanyaga? Ni nini kiliendelea? Je, baada ya kuota kama upo majini, ulionekana umeshindwa kutoka au ulibaki, ulitoka au ulistuka ukiwa majini? Ni nini kiliendelea? Ukiota unastuka ukiwa umezama majini, na maana ile giza imekufunika na mpaka hata kama umetoka usingizini, lakini kile kitu bado kipo kinaendelea na kimekudhuru na kipo kinafanya kazi. Lakini ukiota unachopoka, unatoka kwenye yale maji ulipotaka kuzama ukaenda pembeni nchi kavu, ina maana umeweza kushinda kikwazo au tatizo. Lakini ukijikuta kwamba maji yalikuwa yanakufika na unapiga kelele na hakuna msaada, ina maana ni ishara upo kwenye hali ya hatari inayohitaji kuchukua hatua. Ina maana hivyo ni ishara ya vifungo, roho ya giza, ina maana matatizo yanakuandama. Kwa hiyo lazima uchunguze maisha yako, je, yanampendeza Mungu? Lakini pia ni roho za majini za giza zinazohitaji kuharibu hatima na mafanikio yako. Lakini kitu cha pili, unaota ndege inarudi chini kila ukijaribu kuruka. Kila ukijaribu kuruka unashangaa ndege yako inarudi chini. Ndege ni ishara ya hatima kubwa, mafanikio makubwa, mambo makubwa ambayo Mungu amekuandalia. Unapoota ndege inarudi chini, ina maana kuna kitu kilifanyika kwenye maisha yako kinachokurudisha nyuma. Inawezekana ni vikao vya kifamilia, inawezekana ni maadui zako, inawezekana ni kitu kilifanyika kwenye mahusiano yako yale ya mwanzo kabisa, au kuna mtu aliwahi kukulaani, au wewe uliwahi kujilaani, au kuna kitu ambacho uliwahi kufanya kwenye maisha au kiliwahi kutokea kikaharibu. Kwa hiyo unakuta kwamba ile baraka ya Mungu haipo tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo giza linatanda. Giza likiwa kwenye maisha yako, ina maana kila unachotaka kufanya hakileti nuru kabisa. Lakini kitu cha tatu, unaota kuna mtu anakutemea mate. Chukulia mfano mzuri, mate, kutema mate ni ishara ya dharau. Mtu anapokutemea mate ni kama anakudharau. Kwa hiyo unapoota unatemewa mate, ina maana unalaaniwa. Unatamkiwa maneno ya laana kwamba hutofanikiwa, hutofika mbali, hutokuwa mtu mkuu, hutokuwa nyota, hutoona chochote, hutoona nuru yoyote kwenye maisha yako. Kwa hiyo ishara hiyo ni ishara mbaya ambayo hutakiwi kuiacha. Chukua hatua, na kama huo mtu unamjua, omba, mwombee rehema na baraka, na mtamkie baraka kwa jina la Yesu, ili yote atakayoyafanya, aliyoyafanya yamrudie yeye. Lakini pia unachotakiwa kujua ni kuhakikisha una cancel kwa kujiosha kwa damu ya Yesu, Kwa upako, ina maana kama ni maombezi, lakini pia kufunguliwa ili kila chochote kilichofanyika cha kukushusha, kukuletea agiza kwenye maisha yako kiondoke. Lakini kitu cha nne, unaota mbwa mweusi anakung'ata. Mbwa ni ishara ya adui. Kitu cheusi ni ishara ya dhambi, ishara ya mateso, ishara ya kifo. Ina maana kukung'ata ni ishara ya magonjwa, maumivu, mateso. Kwa unapoona unang'atwa, ina maana ni adui anayeharibu hatima ya maisha yako, kama ni mahusiano, kama ni familia, kama ni ndoa yako. Lakini pia mbwa ni ishara ya dharau, ina maana ishara ya kudharaulika. Lakini pia ni ishara ya jini mahaba, kama mbwa wanavyofanya mapenzi nje nje, ina maana pia ni ishara ya roho wa giza anayehitaji uharibiwe na nguvu za giza na roho ya tamaa ya mwili. Lakini tano, unapoota paka anakukwaruza. Paka ni ishara ya janga, ni ishara ya tatizo, ni ishara ya adui, ni ishara ya muuaji, ni ishara ya, ndio maana unashangaa wanakuambia una roho kama ya paka. Ina maana ni adui asiyokata tamaa, ni adui asiyechoka, ni adui akiamua kupambana na wewe mpaka jasho litakutoka. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kuharibiwa na adui ambaye hakati tamaa kirahisi. Ndio maana wengi wachawi, waganga, washirikina wanamtumia paka sana kwenye uchawi wao. Unachotakiwa kwenye maisha yako, unapoota ndoto hizi rafiki yangu, jua ni Mungu anataka kukuokoa. Unachohitaji ni kutoogopa na kusimama na kuanza kupiga hatua ya maombi, kumweka Mungu karibu, kusamehe waliokukosea, kutochukia maadui na kuwaombea baraka, na kuwa tayari kujiosha, kujitakasa, kujinyenyekeza mbele ya Mungu, na hakika Mungu atakushindia. Kwa sababu maandiko anasema kwamba amtegemeaye Mungu ni kama mlima Sayuni, hatotikisika mpaka mwisho wa dahari. Na mimi nakwambia usiogope kwa yote unayoyapitia, ila simama kwenye maombi, simama kwenye sala, simama kwenye utakatifu, simama kumtanguliza Mungu, na kupa uhakika hakuna adui wa kuweza kukushinda, kwa sababu Yesu alishatushindia pale alipokufa pale Kalvari msalabani. Yote yalikwisha, tulilipiwa gharama zote. Unachohitaji ni kupambana kwenye upande wa ushindi ambaye ni Yesu Kristo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Usiache kutuma maombi 12 ili tukiwa tunaomba nawe Mungu akuguse kwa jina la Yesu. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na kwa ajili ya vitabu. Vitabu vipo vingi, zaidi ya vitabu 40 ambavyo vitaweza kukusaidia kwenye process nzima ya kutengeneza hatima kubwa ya maisha yako. Vitabu vipo juu ya mahusiano, juu ya utajiri na mafanikio, lakini pia juu ya ndoto, juu ya imani, juu ya hatima, juu ya Roho Mtakatifu na namna ya kugundua na kutambua kusudi la Mungu alilokuitia hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.